Hey, hey, Dar es Salaam, leo ni siku ambayo nina furaha sana kwa sababu nimefanikisha zoezi ambalo nilijiahidi mwenyewe ya kwamba Shukuru kutokea Tabora inabidi akutane na Bwana Joseph Kusaga, mmiliki wa makampuni ya Clouds Media, yani Clouds FM pamoja na Clouds TV ikiwemo TV3 kama sijakosea na makampuni mengine tena. Sasa naomba niende moja kwa moja kwake mkasikilize yale ambayo yametokea, yale ambayo wameongea, moja ya ahadi kubwa ambazo amezitoa Joseph Kusaga kwake, lakini kikubwa zaidi bwana amepata na ajira moja kwa moja. So karibuni tuitazame hii interview. Mr. Shukuru, hongera sana bwana.
Naam mister. Asante sana.
Safari ya kumtafuta Mr. Joe ulijua kwamba itafanikiwa na leo utapata nafasi ya kukutana naye?
Nilijua kwamba itafanikiwa, lakini hapa katikati sasa kwa mambo ni magumu kweli kweli, ambayo yanahitaji uvumilivu wa hali ya juu, ambayo kwa kweli ukikata tamaa unaweza usifaulu.
Unajisikiaje kwanza kukutana naye siku ya leo?
Bwana, nimefurahi sana. Nimefurahi sana na imani na wale walioona wakati anaiposti alipohitaji tukutane, sasa kwa furaha hii walivyoiona tumekutana naye wamefurahi na wao pia. Ila mimi na furaha moja kubwa mno. Kwa sababu ni jambo jema, kwa sababu kama sio Mungu mzee kukutanisha na watu wakubwa kama hao wa kimataifa, sio jambo la kitoto. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa kweli.
By the way, najua kuna watu wengi nyuma yako ambao walikuwa na kupush uhakikishe kwamba unavumilia mpaka unakutana naye. Interview yangu ya mwisho uliniambia da, mimi narudi bwana. Unaikumbuka?
Naikumbuka sana ndugu yangu, naikumbuka.
Unasemaje sasa kuvumilia kubaki mpaka kukutana naye?
Kuvumilia kwa kweli ndio maana nimesema mwanzoni hapo kwamba uvumilivu unatakiwa kwa kweli katika maisha, kwa sababu ukikata tamaa huwezi kukutana naye. Yaani kile ulichopangiwa au ulichopangilia kukifanya, jitahidi ukifanya kweli kweli. Kwa mikiki yote ile, mizozo nini, ujitahidi sana.
Sasa niambie, umekutana naye, mmezungumza vitu vingi na sisi pia tuliochangia ukaja da ili ukutane naye, tunatamani kusikia nini kilichoendelea kwenye maongezi yenu.
Kwanza nimemshukuru sana kukutana naye, na yeye akafurahi sana kuniona Baba Rehema. Na katika mazungumzo ambayo tumezungumza naye, kwanza amefurahi, bado pia akasema sasa kijana, nitakupa ajira hapa Clouds.
Umekula na ajira?
Nimepata na ajira hapa Clouds.
Utakuwa ndugu mtangazaji au utakuwa ndugu mwandishi wa habari?
Sijajua sasa, ila nimeambiwa niende pale ni kwa mwajiri anipe maelekezo. Ila kwa ajira imetoka kwa boss moja kwa moja kwamba niajiriwe pale Clouds.
Okay. Yaani hiyo haina vyeti, haina kusubiria.
Hapana, haina vyeti wala haina kusubiria, kwa sababu aliyetamka ndio mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo ni furaha kubwa iliyoko katika moyo wangu na familia kwa yangu kwa ujumla, na wale wapenzi ambao walipenda nikutane na Bwana Joe.
Sawa sawa. Uliwahi kuwaza kwamba labda kuna siku utakuja kukutana naye ama kufanya kazi Clouds?
Hapana, sikuwahi kuwaza. Sikuwahi kuwaza kabisa.
Yaani hata kwenye ndoto haikuwepo?
Ndoto kwa kweli haikuwepo kichwani. Ndio maana nasema Mungu tumtumainie na tumtegemee.
Kwa hiyo tuite muujiza au?
Ni miujiza.
Okay.
Ni muujiza, na hilo tutambue kwamba maisha yetu kumbe hapa duniani yameshikiliwa na Mwenyezi Mungu. Bila Mungu huwezi kufanya chochote kile, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndiye anakujua tangu unazaliwa mpaka ulipo, na safari yako na mwisho wa safari yako itakuwaje.
Hebu tukumbushe kwanza na wale ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza, safari ya kwako mpaka unakutana na Bwana Joe imekuchukua muda gani?
I say imenichukua muda mrefu. Hii yapata siku karibia 24.
Okay.
Leo ni siku ya 24 ndo naona naye.
So.
Ndani ya siku ya 24, siku ya 20 kama na moja hivi, nitaka kuondoka. Mpaka nikaomba na michango akanichangia, lakini kila nikitaka kuondoka Joe inaniambia utaondokaje? Kila nikitaka kuondoka utaondokaje? Mungu akafanya muujiza kwa mtu mwingine. Akawa amenitafuta akasema hapana, taarifa yako ya kuondoka nimeipata, lakini siwezi nikakubaliana nayo hili swala. Nitakupeleka moja kwa moja mpaka Clouds.
Sawa sawa.
Nikawa nimeungana naye, kwa kweli amenifikisha na tumefikia hatua hii ya kuweza kuonana na mhusika mwenyewe ambaye ndio Big Joe. Kwa kweli nashukuru sana na huyo mtu aliyenipeleka pale.
Mimi natamani ufahamu kwanza, ni watu gani ambao walisimama nyuma yako ili uweze kufanikisha jambo lako kuanzia huko nyumbani mpaka unakutana naye. Ni kama wangapi tukiuliza hivyo?
Kwa kweli hawahesabiki.
Na niwashukuru sana kwa sababu maoni yao na mapenzi yao ni wao kuona mimi naonana Bwana Joe na Big Joe.
Sawa sawa.
Kwa kweli ni wengi sana, kwa sababu nikicheki hata kwenye toka amepost zile clips, zile comment nyingi zilikuwa za kuniombea niweze kukutana naye, na hakika zimefanya kazi na Mungu amesikia kilio chao.
Sawa sawa. Sawa, safari ya kwenda nyumbani sasa hivi tunaiwekaje? Utakula bata kidogo Dar es Salaam ama utarudi tena nyumbani?
Nyumbani nitarudi, lakini sio sasa hivi, nitachukua muda kidogo, siku mbili tatu hizi niangalie sasa kwenda kupata utaratibu wa hiyo ajira aliyonipa.
Sawa. Utarudi tena Clouds.
Nitarudi Clouds kwa mara nyingine.
Ikitokea sasa wanaoajiri wakasema tunatamani ukae hapa hapa Dar es Salaam, vipi? Tutakaa ama tutarudi kwenye familia?
Nitawaomba nirudi kwenye familia kwanza. Nitawaomba nirudi kwenye familia, mazingira niyaweke sawa.
Ukija unakuja kikazi.
Nakuja kikazi, ila wakiona vema ni vema kazi nifanyie kule kule, kwa sababu sasa hivi mambo ya internet yanafanya kazi, yani mambo ya mitandao yako vizuri. Kwa pote unaweza kufanya kazi na ikafika sehemu husika. Ila ningeomba iwe hivyo.
Hautaki kumweka Rehema mbali.
Hapana. Au na familia mbali? Hapana.
Sisi tunamjua Rehema bwana, familia tunajua hivyo, lakini Rehema kwa sababu ndo tunamuona.
Ni kweli.
Ama kuna mwingine ambaye ni mchangamfu na una karibu naye sana kama Rehema?
Hapana, ni Rehema tu.
Rehema zaidi.
Rehema zaidi, maana nilipo ndipo alipo. Mpaka sasa hivi nikiwa naongea naye kwenye simu, mara nyingi mama yake ananiambia kila siku anashinda na kulilia, nikamwambia mwambie atulie.
Mara yako ya mwisho kuzungumza na Rehema ilikuwa lini?
Ilikuwa juzi juzi niliongea naye. Niliongea naye akiwa ananiambia mama yake kwamba yani ikifika jioni tunasema baba. Akishasema baba na machozi yanaanza kutoka. Kwa hiyo niliongea naye juzi nikamwambia tulia basi, kamnunulie kitu fulani hivi. Akaenda kumnunulia basi akafurahia.
Bwana Mwanazibia, nadhani umemsikia Baba Rehema kutokea Tabora amekuja Dar es Salaam akiwa hajui nani anamkaribisha da. Nadhani uliwahi kuniambia kitu kama hicho.
Ndivyo ilivyo. Moyo tu ulinisukuma na nauli, kwa sababu nilikuwa nishapewa, nikaona haina sababu ya kukaa na nauli nimepewa, alafu niendelee kukaa kwa Dar es Salaam kuna watu. Nikaona bora niondoke tu.
Ukakwea gari.
Nikakwea gari.
Alikuja na train.
Nikuja kwa gari mpaka Ubungo. Ati mpaka Ubungo nani stendi ya mabasi hapo.
Stendi mpya Magufuli.
Magufuli.
Sasa Baba Rehema, mimi natamani kufahamu vitu vingine vichache tu kwenye yale ambayo amejitokeza siku ya leo. Joe amekupa ajira ambayo ulikuwa hutegemei. Utafanyaje ili uweze kufiti na ile ajira?
Nitafanyaje niweze kufiti na ile ajira? Sasa Kiswahili wakati mwingine kinakuja kimsamiati, yani kufiti ndio kufanyaje yani?
Yaani ni ajira ambayo mwanzoni ulikuwa huifanyi kabisa na ufahamu mambo hayo, nadhani sijui ni utangazaji wamekupa ama uandaji wa habari ama alikupa ipi alokuambia yeye?
Hajaniambia, isipokuwa alisema niende kwa mwajiri ndio atajua kwamba anipe ipi.
Okay, sawa. Kwa hiyo unaweza kukuta kumbe havihusiani hata na uandishi, lakini itakuwa ni ajira.
Inakuwa ni ajira ya kwa sijajua kama ni ajira gani napewa, ila nimeambiwa kwamba niende wanipe ajira pale. Ambayo kila mwezi itakuwa inanisaidia.
Maana utaanza kuchukua mshahara kila mwezi.
Kila mwezi.
Hebu mwambie maneno machache Joe, najua anakutazama hapa.
Mimi niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kumuonyesha Joe kwamba kuna kijana anahitaji apate kusaidiwa. Naye kwa kweli akawa ameniona, na vile vile nimshukuru Bwana Joe. Mungu aendelee kumzidishia kwa kweli, na wewe na moyo wa hivyo hivyo. Na Mungu amzidishie sana na sana na sana. Kwa kweli nimeshukuru sana.
Shukrani bwana, shukrani.
Asante sana ndugu yangu.
Umetembezwa, umeangalia. Umeangalia shughuli zetu za Clouds.
Nimeangalia kwa kweli. Nimefurahi sana.
Okay. Sawa sawa. Na mimi nimefurahi kukuona, ni vizuri nimefurahi kukuona.
Sawa.
Tutahakikisha bwana unapewa nauli na unarudi nyumbani vizuri, na wewe uwe mwakilishi wetu.
Asante sana.
Watu wangu wanaweza wakaangalia, wanaweza kukupaje kaajira kadogo tukakuwa wanatuma taarifa kutoka kwako ulipokuwa.
Ni kweli.
Kwa sababu siku hizi tunaona umetumia simu, inamaanisha umetumia teknolojia.
Mkulima.
Wewe unalima nini?
Mazao ya nani, mahindi, Sasa ni zao la mahindi kwa sababu mpunga wenyewe mpaka mvua zinani mpaka mvua ziwe nyingi.
Mpaka mvua. Sawa sawa.
Changamoto wakati mwingine kwa mbolea, unalima hakuna mbolea.
Mbolea mpati.
Tunapata ukipata sasa vya kununua ile mbolea. Ndio tatizo.
Okay. Apart from mahindi na nini, hamna vitu vingine vya matunda nini mnapanda huko kwenu?
Michikichi.
Na michikichi inaota vizuri eh?
Inaota vizuri. Sasa mashamba wengine ndio hivyo, sina mimi mtu wa mashamba.
Kwani nyinyi hampewi mashamba na vijiji? Kwani kijiji gani unatoka?
Mimi ni mkazi wa Kigoma, mzaliwa wa Kigoma.
Kigoma, ndio. Aha.
Ila pale Kaliua nilihamia 2010. Kwa hiyo kutoka nimehamia pale mpaka leo muda huu naishi pale pale Kaliua.
Sawa sawa. Sasa mimi nafikiri kwa Kigoma huko leo tena unaweza kawa na mwakilishi wao katika bajeti ya leo tena,
Kweli kabisa. Kweli.
Sawa.
mumwekee kahela kidogo kwa yeye vile vile awe anakula.
Sawa kabisa.
Anakula. Nafikiria nitazungumza na Husna, si ndio mkuu wa vipindi?
Brand manager, yes. Yeah.
Sasa Husna inabidi atafute hela kidogo cha kuwa kila mwezi wanamwangalia angalau kwa mwaka mzima wanamwangalia kidogo.
Sawa kabisa.
Unajua hata kidogo ni kitu kuliko kusipokuwa na kitu kabisa.
Inatosha. Kweli.
Nashukuru sana.
Leo nafikiria mtabidi mpe nauli. Hivi nauli yako kurudi nyumbani shilingi ngapi?
Nauli kwa basi shilingi 60,000.
60,000. Basi watakupa nauli na hela njiani kidogo na kale kadogo kidogo ukapelekee kitu.
Sawa. Asante sana.
Sawa. Mimi nikushukuru.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana. Asante.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Shikamoo.
Asante. Kwa heri bwana. Mimi nimefurahi kumuona.
Asante.
Sawa.
Nafikiri nimetimiza ahadi yangu na watu wa leo tena watahakikisha vile vile wanakuangalia.
Asante sana bosi.
Sawa.
Sawa.
Shukuru bosi.
Nashukuru sana.
Basi kwa hiyo nani, ukiwa na Juma nipigie, alafu atakupa mzigo wake. Sawa.
Mwana Hasbillion, asanteni kwa kuwa pamoja na sisi mwanzo hadi mwisho, kuanzia safari ilipoanza ya kumtafuta Bwana Shukuru Balitima kutokea Tabora na kuja mpaka Dar es Salaam. Na moja ya sababu ya iliyokuwa imemleta ni baada ya Mheshimiwa Joseph Kusaga kuweza kumpost, yeye anamuita mheshimiwa au ndugu Joseph Kusaga kuweza kumpost kwenye akaunti yake ya Instagram, akatangaza kwamba anahitaji kuonana na mtu huyu na itakuwa ni furaha sana kwake iwapo kama atafanikisha zoezi hilo la kuweza kuonana naye. Sasa tumepambana pale tulipopambana. Nashukuru pia Mwenyezi Mungu ametujalia kuweza kuwa na nguvu na afya ya kuweza pia kuendelea na hilo mpaka nimefanikiwa pia kuweza kumkutanisha naye. So kuna vitu vingi najua Shukuru atafaidika navyo kama ambavyo umeweza kumsikia kupitia haya mahojiano. Sasa ni kuahidi na wewe pia ambaye unatamani kukutana na mtu na una sababu zako za msingi, unaweza ukatutafuta kupitia mawasiliano ambayo yako hapo chini, lakini pia kwenye akaunti ya Instagram mimi natumia jina la Hasbillion, Hars_billion. Ukienda kule basi itakuwa rahisi kunipata na kuweza pia kuwasiliana na mimi, lakini pia kupitia akaunti ya HBTV tumia HBTV_Hasbillion, utakutana na namba ziko pale kwenye bio, zichukue then wasiliana pamoja na sisi, tukukutanisha na yule ambaye unatamani kukutana naye. Hadi wakati mwingine tutakapoongea pia na Bwana Shukuru pale ambapo atakuwa na jambo kwa wakati mwingine tena. So endelea kwa sehemu ya Hasbillion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.